Info Channel. Subscribe now.
Sawa, dakika kadhaa na Profesa Aurelia Kamuzora kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe, profesa wa uchumi. Nimefurahi kwanza kukuona na leo hii kuzungumza na profesa itakuwa ni kitu kingine kidogo. Na profesa, umekuwa umewafundisha walimu wanafunzi wa aina tofauti vyuoni, lakini saikolojia ya wanafunzi na maisha halisi ya mtaani baada ya kumaliza shule saa nyingine inakuwa tofauti. Wapo wazazi ama walezi ama watu wa mtaani wanasema, wewe umesoma nini chuo? Mbona unahangaika una ajira? Unahangaika unapata tabu. Chuo mnafundishwa nini? Maprofesa vyuoni mnafundisha nini? Na maisha halisi mbona sio na kile ambacho kinafundishwa saa nyingine?
Kwa kweli tunafundisha maisha halisi kwa sababu kazi yetu ni kuwafanya wale vijana waende kutenda watakapotoka pale chuoni. Sasa ukiona ambaye ameshindwa kutumia hiyo elimu, inakuwa wakati mwingine ni tatizo la mtu binafsi. Kwa sababu katika maisha ya kawaida, Halidi umenikaribisha kuja hapa TBC na mimi nafurahi kwa kuja hapa, lakini sio kila mmoja amenikaribisha, umeona? Kwa hiyo kule kujiongeza wakati mwingine ni hulka ya mtu, lakini elimu inatolewa vizuri kwa ajili ya kumbadilisha huyo mtu atoke level aliyopo aende kwenye level nyingine. Kwa mfano tukisema Mzumbe, kuna vitu vingi, kazi, masomo mengi yanatolewa pale, masomo ya uongozi, masomo ya sheria. Mimi ni mchumi, kwa hiyo ninachojua ni idara yangu ya uchumi. Kwa hiyo unakuta kila mmoja anajikita kufundisha mwanafunzi akitoka pale afanye kitu. Kwa mfano mimi nafundisha kuhusu uwekezaji. Mimi nia yangu ni kwamba mwanafunzi akitoka pale aende kununua shares, aende kuwekeza kwenye bond, aende kuanzisha biashara ndogo ndogo, kwa sababu tunaangalia kwamba ataweza kupata ajira kwa sababu amefundishwa jinsi ya kuminimize risk, amefundishwa jinsi ya kuingia kwenye mazingira yote akafanye biashara mahali popote. Na
Swala la mtaji inaweza ikawa ni kitu kingine, lakini wengine wanasema chuo tunafundishwa sana theory.
ndio
Kuna haja sasa kubadilisha mtazamo wa vyuo mbalimbali kuleta katika practical.
hiyo nakubaliana kwamba na vyuo havijalala, naamini vinaelekea kwenye kuleta practical. Kwa mfano kila mtu, kwa mfano kama pale idarani kwetu naona mitaala inauishwa, na mimi katika kuuisha, yani walimu wenyewe wanajiongeza. Ndio unaona nakwambia naanza kufundisha jinsi ya kufanya trading za forex kwenye mtandao. Kwa hiyo vijana wanafurahi na wako vizuri, na wanaona kama wanaweza kuanzisha biashara zao watakapomaliza, kwa sababu unaingia kwenye mtandao unajiregister, unafanya biashara vizuri tu na ni legal, sio kwamba ni illegal. Kwa hiyo nafikiri kuuisha mitandao kama tunavyosema hii industry 4.0 ni kitu kimekuja muda kidogo umepita, lakini kuja kukiweka kwenye vitendo itachukua kidogo muda, kwa sababu watu tumezoea kutrain watu wakaende kupata kazi za serikali. Mtu anafanya planning, ukiplani utaenda kutengeneza sera, utaenda kufanya. Sasa hivi inabidi tunaweka kwamba ukienda unatengeneza sera yako binafsi kama mfanyabiashara na sera nyingine. Kwa hiyo unakuta tutakuwa kuna mabadiliko ambayo vyuo vinajiandaa, na Mzumbe nafikiri iko tayari kwa sasa.
Sawa, matokeo ya chuoni saa nyingine yanakuwa tofauti. Kwa wale wanafunzi walikuja wana akili sana kutoka advance, kutoka O level, lakini wakifika chuo wana disco, wana feli. Na wapo ambao vile vile wamefaulu maisha ya chuoni wakafeli maisha ya kawaida hii. Ni nini ambacho kinachangia yote haya? Na wapo ambao walikuwa kawaida kabisa lakini walipofika chuoni wakawa ni habari nyingine.
Mimi nakubaliana na wewe, ndio hiyo tulikuwa tunaiongelea kwamba watu wametengwa kwenye makundi. Mimi katika kusoma philosophy of business nilikutana kuna vitu vingi vinavyofanyika kwenye philosophy. Philosophy moja ambayo ilitumiwa na Wagiriki ilikuwa ni kuwachukua vijana vijijini, wanawapeleka kwenye sehemu fulani, wanawatrain, alafu wakirudi ili waende kufanya walichofundishwa. Sasa kinachokuja kuleta shida ni mitaala kwenda kutengeneza vitendo. Kwa mfano mitaala yetu ya wakati wa Mwalimu Nyerere ilikuwa ni mitaala ambayo vijana walikuwa wanajifunza elimu ya kujitegemea. Kwa hiyo wanajitegemea, wanafanya kazi wakiwa kule mashuleni. Sasa vyuo vikuu sasa vitakapoenda kuboresha, naamini zitakuwepo Sehemu nyingine ambazo zitakuwa tunaziita viatamizi vya biashara ambavyo ni incubators zitakutengenezwa, na tutaenda kuona kwamba sasa hali ya sasa hivi sio kutengeneza mtu kwenda kutafuta kazi kwenye serikali na mahali popote, ni wakati mwingine kutengeneza kazi yake, kwa sababu kwenye hii industry 4.0 nimekuwa naangalia ILO wamefanya study, kuna mtu mmoja anaitwa Kuhn 2020 kwamba ili kumaliza tatizo la ajira kwa vijana, ambayo hiyo unayosema ukimuona mtu yuko bwege maana yake kakosa ajira. Sasa ni kwamba nchi izame sana kwenye kutengeneza value additional businesses ambazo investment ya industry ambayo ni tofauti na hii ambayo tulikuwa tunaiongelea ya Internet of Things kwamba robots na nini. Sasa twende kwenye kujikita kwenye kutengeneza vitu kwamba chakula mtu anapaki labda spices za kwenda kuuza, basi huyo mtu ndiye ataajiri wenzake, kwa sababu watakuwa anapanga panga zile box na nini na nini. Kwa hiyo hivyo ndio
Sawa, huyo ni katika yule ambaye wa kujiongeza, na yule ambaye amefeli chuoni na kati O level au advance alikuwa na akili sana, nini ambacho kinachangia?
huyo kinachangia kwa sababu ya mategemeo yake. Yeye alipambana kupata division 1, akishapata 1 aende O level, A level division 1, akishapata 1 apate GPA ya labda ya 5. Akija kwenda duniani sasa anaambiwa hakuna kazi. Huyo anaweza akawa na matatizo ya kisaikolojia ambayo hiyo wameitaja sana watu. Kuna nilikuwa nasoma paper moja kwamba inahitajika counseling pia, kwamba sasa hivi nchi za wenzetu zina counselors, yani watu wa kutoa ushauri.
Shauri. Okay.
Sasa huyo mtu anaweza akaishia kupata depression kwa sababu alichotegemea kwenda kupata sasa hivi kimebadilika.
Nini kilisababisha yule ambaye alifaulu advance lakini chuo akafeli? Kwa nini? Wale wa TO wengi unakuta advance wamefeli. Nini?
Hiyo ni mazingira, mazingira ya mtoto anapozaliwa, anapotungwa kwenye tumbo la mama yake, kuna mazingira fulani, lakini IQ yake ni nzuri. Lakini kama amepata hayo mazingira mazuri, IQ yake itaendelea kuwa nzuri. Akishazaliwa mazingira ya nyumbani yatamfundisha, ataelewa vizuri na atakuwa mzuri. Lakini anakutana mazingira ya peer group anapoenda kusoma. Kumbe kaenda kwenye shule ambayo labda pengine, tunashukuru sasa hivi serikali yetu imeboresha sana, wanahangaika sana kufanya hizo shule ziwe na madawati na kila kitu. Sasa huyu aliyesoma shule ambayo ni kubeba matofali, kukaa chini, kuhangaika, huyo mtu anakuwa IQ yake iko pale pale, lakini hawezi kufanya vizuri kama yule mtoto aliyesoma shule ambayo ina mazingira mazuri. Sasa akikutana na mazingira ya chuo kikuu, wanafunzi wote wanalingana. Yule mwenye IQ yake sasa ndio inaanza kuonekana. Kwa hiyo huyo atachanja mbuga, watu wote watakuwa wanashangaa, huyu si ndiye aliyetoka shuleni kwetu akiwa mbumbumbu huyu? Unakuta maswali mengi, watu wengine wanakuja wanasema huyu alikuwa mbumbumbu bwana, mbona shuleni alikuwa anakuwa wa mwisho? Kumbe yale mazingira, kumbe alipoenda chuo kikuu yakawa mazuri, akaweza kusoma vizuri na akatoka. Kwa sababu chuo kikuu kinajitegemea, GPA haiangalii huku nyuma ulikuwaje.
Sawa sawa. Yupo profesa ambaye anakuja darasani, nyinyi mmekuja 20 hapa mpaka mwaka 3 wa 4 mnamaliza, mtamaliza 6 nyinyi. Muone kama watu wanatishana ile.
Hiyo yeah.
Na nyinyi mna baadhi ya maprofesa, ina maana kwamba mnafelisha watu makusudi.
Yeah. Tumeshafahamu kwamba kuna vijana wakija vyuoni wanafikiri kwamba wataenda kucheza. Yaani mtu kwanza ile furaha anayokuwa nayo, nimekwenda chuo kikuu nimechaguliwa, basi yeye anawaza tu mambo mengi tu, mimi nikifika pale nahitaji kujipodoa, nahitaji kufanya nini, yani baadaye akumbuka shule amesahau. Sasa huyo mtu anaweza kuja kukumbuka kufanya mtihani mwishoni kabisa. Kwa sababu mimi nawaona hata wanafunzi wetu, unamueleza kutakuwepo testi hizi na hizi na hizi, yeye anafikiri labda mtihani utafanyika baada ya miezi mingapi. Sasa huyu akiingia kwenye testi ndio paniki, ndio kupata sufuri, ndio unakuta mtu amefeli. Na kwa hiyo wale ile jinsi vijana wanapofika vyuoni, kama ningekuwa ninaweza kutoa ushauri, akifika ajue hapa sasa ndio pagumu zaidi kuliko kawaida.
Sio kusoma chuo ni kula bata tu.
Na hakuna chabata kule. Ni aende ajue kwamba hapa sasa ndio nakuja kupambana niweze kupata GPA yangu nzuri.
Profesa, ushai kumpa mtu disco akadisqualify chuo?
Kabisa nimefanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu hiyo disco huwezi kuitoa peke yako, kwa sababu wanafunzi yule ni mwanafunzi wa chuo. Kwa mfano kama unafundisha labda masters, kuna wewe unafundisha masomo mawili, mwingine anafundisha masomo moja, mwingine matatu, mwingine. Sasa unakuta kwa pamoja, kumbe yule mtu alikuwa asomi. Kwa vyote lazima atafeli. Wewe unasema labda ngoja ameshindwa atarudia.
Supplementary. Kumbe na huyu mwingine kakuona ameshindwa, atarudia supplementary. Basi unakuta huyu mtu amefeli.
Unafikiri wote wanao disco waliofeli ni kwamba hawana akili? Zipo rushwa za ngono, vipo matatizo mengine ambayo maprofesa baadhi pia mnahusishwa kufelisha wanafunzi.
Hiyo sasa imeingia, nafikiri ni kama mdudu ataleta na psychology mbaya kwa watu. Lakini kwa mzoefu wangu kwa Chuo Kikuu Mzumbe, watu wanasaisha kufuatana na mwanafunzi alivyofanya, na bado kuna nafasi ya kujitetea ukisha feli. Ashumu umeandika vizuri mitihani wako, alafu umeandika na namba yako, umesaini, umeandika vizuri kabisa, mwalimu afike kule akuandike sifuri. Mimi nafikiri utaapili baada ya kufeli, hiyo karatasi itaenda itasomwa na mwalimu mwingine, utapata haki yako. Kwa hiyo hiyo mimi naamini ni kama inatokea hiyo, inaweza kuwa kweli inatokea.
Umeshajua kabisa pale huyu Juma huyu ni mwanafunzi wangu, amekupita umri, unampiga sapu, utamwonaje kesho darasani?
Huyo sasa unamwangalia, unajua kwamba hii ndio mambo yanavyokwenda. Sasa kama hatutafuata maadili kweli tutaweza kutoa Tanzania ya kesho itakuwaje? Lazima tufuate maadili kwamba huyu ajui ajui, huyu anajua anajua. Sasa utafanyaje?
Ilishatokea mwanafunzi akakuletea hela kidogo, mlungulo, profesa bana, nataka dissertation yangu ipite hiyo, chukua hata 200,000 500,000 hii.
Yeah. Mi kwangu sijawahi, kwa sababu inategemea wale watoto ulivyowalea. Mi wanafika, unafundisha vizuri, unaingia darasani unawaonyesha hii ndio mtafanya hiki na hiki, unafanya, unapaswa ukifahamu. Mimi kwa kweli katika uzoefu wangu wa Chuo Kikuu Mzumbe sijawahi kukutana na rushwa ya kusema mwalimu naomba unisaidie. Kwa sababu wanawaambia kwamba yeye ukifika chuoni umepewa outline. Kwa hiyo usinifuate kusema mtihani unatoka wapi na wala nini. Kwa hiyo mwalimu yoyote anayesimamia maadili, nafikiri vijana wanaelewa, hawaji hata kuuliza.
Sasa profesa, pamoja na yote hayo, kuna A O B hapa. Nyumbani hivi ukikaa unafuatilia nini kati ya Bongo Movie au Bongo Flava? Labda weekend hivi profesa bwana.
Ukweli niwaambie
Achana na zile sapu, achana na kufundisha nini.
kweli, mimi siku za kawaida ninafanya kazi, naamka mapema kama kawaida, nafanya kazi zangu saa 11 mara nyingi niko macho. Nikimaliza naenda kazini au nafanya kazi ambazo naweza kuzifanya pale nyumbani. Itakapofika mchana ile saa 12 na ikifika najua kwamba kuna taarifa ya habari ya TBC by then. Today tuna ardhio na nini. Kwa hiyo napenda sana wale vijana wanavyokuwa wanatoa taarifa kwa njia tofauti, kwa kweli wamejipambanua. Kwa hiyo nakaa pale sitaki nipitwe. Nikishaijua sasa napitia TV nyingi tu, wanapita tu. Nikwambia ninayo ifollow nyingine inaitwa The Comedy. Iko mimi naangalia DSTV ambayo ni 122 channel ile. Wao wana vichekesho fulani hivi. Kwa hiyo nawafuatilia. Alafu kuna Trevor Noah, kijana mmoja wa South Africa yule, na huwa namfuatilia sana. Alafu nikimaliza naenda CNN, napita TBC, naangalia wale ni educator wazuri. Kwa hiyo napita nawaangalia. Alafu naenda kuna nyingine South Africa wanaangaliaga mambo ya biashara Afrika yanaendeleaje na stock exchange zinavyoenda na trend. Ikimaliza hapo kwa kweli mara nyingi huwa ni muda karibu wa kumuomba Mungu na kulala.
Sasa hata Bongo Flava usikilize, hata Bongo Movie profesa uangalia.
Mimi naangalia kwa kupita pita kwa kweli. Siwezi nikakwambia na series moja naifuata.
Kwa hiyo unawasikiliza na Waslay, unawasikia
Au
wakina Nandy, Zuchu,
akina Nandy, mimi Zuchu nini nakutana nao kwenye siku hizi vijana wangu wanaita
Gigy Money, wakina Emmanuel Mbasha, wakina Mchovu.
habari mpya vijana wangu.
Profesa vipi? Unafuatilia?
Vijana wana habari mpya, sio wametengeneza wapi. Ukijirejista kila siku wanakuflash habari.
Unapata habari.
Kwa hiyo wanaona Zuchu hapa anapita, naona sijui kapita.
CID ni yeye.
Kwa hiyo mimi hao huwa napita pita kwa kweli. Napita pita afu nina na vijana wangu wadogo. Wakija wananiambia mama kumetokea hiki. Nasema oh, kumbe kuna hiki.
Lazima kweli ufuatilie na vijana.
Kwa hiyo nafahamu. Yeah.
Profesa, shukran sana na kila laheri.
Nashukuru sana. Asante sana Ali.
Sawa. Shukran sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.